Wow, dada, habari yako?
Salama.
Mzima kabisa?
Mi mzima kabisa, sijui wewe.
Mimi mzima. Mimi nilivyokuona tu kwanza nimezidi kuwa mzima. Unajua nimetokea hivi nakuja hivi mdogo mdogo, moyo wangu ukafanya pa.
Mhm.
Wewe mtoto unaitwa nani?
Kwa nini? Naitwa Witness.
Witness.
Yeah.
Kwa kifupi yani witi.
Yeah, kwa kifupi Witness.
Au kula witi, eti kula witi. Nani witi eh.
Yeah. Sijajua unaitwa nani?
Sasa mimi hapa bwana naitwa Afani.
Okay.
Au unaweza ukaniita Sharu kwa sababu aka Sharu, yani watu wengi wanapenda kuniita Sharu, Sharukani. Kutokana na mimi mwenyewe si unajua mimi mtu wa mahaba na mapenzi na watu wananipenda. Mungu ndo anajua.
Kila kitu unasema.
Sasa dada yangu, hivi tulisoma wote shule mimi na wewe?
Ah, sikukumbuki, labda unikumbushe.
Hatujasoma shule mimi na wewe shule moja?
Sidhani.
Wewe kwani umesoma wapi wewe?
Mi nilisoma huko Mbeya. Sijua wewe.
Ah, du, yani wewe kumbe ulitoka kabisa nje ya mkoa huu.
Yeah, nimetoka nje ya mkoa.
Mimi bana nimesoma hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Soma chuo labda, chuo huko madrasa huko kwenye kupigwa pigwa fimbo na nini?
Chuo hapa hapa nimesoma. Chuo nimesoma hapa.
Ah, chuo umesoma hapa eh? Basi inawezekana hata chuo tumekutana huko chuo huko.
Ila binadamu si wanafanana.
Binadamu tunafanana. Sasa labda cha kufanya mimi nani, hii si simu yako hii?
Yeah,
Mimi naomba namba yako kwa sababu siku hizi bwana wanaume yani sisi tunamaliza kwenye namba tu. Yaani mimi ukishanipa namba yako tu yani mimi ndo namaliza hapo hapo. Kwa hiyo mimi naomba namba yako.
basi sawa, unaweza ukaandika.
Mtoto kakubali. Wow. Una namba nzuri kama we mwenyewe yani.
Eh, asante sana.
Basi nitakutafuta WhatsApp.
Sawa, haina shida.
Siku hizi watu wanachat kwa WhatsApp.
Yeah.
Nitakutafuta WhatsApp moja kwa moja, nitakutumia na picha zangu unione. Kwa sababu si unajua kwenye live hivi unaweza ukawa hujanielewa lakini kwenye picha ukanielewa. Si unajua siku hizi kuna filter zile na nini.
Sawa, tutazidi kuwasiliana.
Na wewe pia utanitumia picha zako za filter na ambazo hazina filter ili nikimuonyesha tamkwe kule.
Sawa, haina shida, tutawasiliana.
Nakutania bwana.
Haya bana.
Haya.
Haya.
Kumbe dunia na wanawake wazuri namna hii. Huyu mtoto katulia mwembamba kwanza, yani hana mambo mengi yani. Afu kavaa simple yani. Sisi tumekaa tunahangaika Najma Najma, tunagombana Najma Najma Najma. Ona mtoto huyu. Toto tontolito yani. Kanipa namba hii hapa. Ngoja ni save, si kafutika hapa tukaanza kumtafuta mchawi nani. Naenda kwa mganga. Namba ifutike, naenda kwa mganga yani.
Sikiliza mke wangu, leo nimeamka sina hata hii, sina hata shilingi 100. Yaani hapo kinisachi mfukoni sina hata 50. Kwa nataka niondoke huko niende huko nichakalike. Wewe tu andaa ugali, songa ugali, mboga inakuja.
Sawa mume wangu.
Ah.
Oh, Mariam, mambo za siku. Eh? Vipi kazi zinaendeleaje huko? Unanijibu chochote? Nini shida Mariam? Eh? Una shida gani?
Unajifanya umesahau.
Nimesahau nini?
Kwa hiyo kumbuka ulichonifanyia.
Mariam, mimi na wewe muda mrefu tumepotezana. Ndio nakuona leo.
Muda mrefu?
Eh?
Juzi tu ndio kuonana mimi na wewe.
Juzi?
Ukumbuke ulichonifanyia?
Mariam, nimekufanyia nini mimi mwenzako?
Wewe hujanibeba na kunipeleka kichakani?
Kichakani?
Wewe hujanibaka mimi wewe?
Mariam, mimi?
Ndiyo wewe hapo. Sijakufananisha, ni wewe mwenyewe.
Mimi kubaka wewe Mariam mimi?
Ndiyo wewe.
Mariam, mimi unavyonijua mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho Mariam. Unanijua vizuri mimi Mariam.
Ni wewe hapo nakujua ndio, lakini ni wewe mwenyewe. Wewe mimi yani sijakufananisha wala sasa sijakosea, ni wewe mwenyewe ukanibeba na kunipeleka kichakani na kunibaka, ni wewe mwenyewe. Afu hapa jitoa nini?
Labda kwenye ndoto, labda kwenye ndoto.
Sio ndoto. Sio ndoto, nilikuwa kabisa nakuona kwa macho yangu mawili haya. Mimi hapa nimekufuata, tumeongea vizuri. Wewe umebeba ukanibeba kunipeleka kichakani.
Mariam. Unanikosea Mariam, unanikosea hivyo Mariam. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Nakukosea kitu gani?
Mimi J4, mimi Buda nikufanya mimi hivyo. Lakini Mariam,
Lakini nini? Mimi nina mimba yako hapa ninavyoongea na wewe.
una mimba yangu?
Ndiyo.
Mbona mnagombana?
Huyu hapa mkaka.
Kawaida tu afande, haina shida, kawaida tu.
Kawaida nini? Amenibaka.
Umebaka brother?
Hamna. Sijambaka huyu, hamna, sijambaka afande.
Umesemaje?
Amenibaka huyu mkaka.
Brother umebaka. Brother umebaka.
Hamna afande, sijabaka.
Kwanza wewe nakufahamu, sio mara yangu ya kwanza kukuona.
Mimi? Mimi sikufahamu afande.
Basi mimi nakufahamu. Brother umebaka.
Mimi sijabaka afande, sijabaka
Amenibaka huyu.
Sasa wewe nisikilize, sawa eh?
mimi.
Wewe nenda nyumbani, huyu naenda naye kituoni. Sawa eh? Wewe kesho asubuhi njoo mapema kituoni. Kesho utaikuta pale.
Mariam.
Kabisa afungwe.
Mimi huyu na brother Mariam ndo nini wewe?
Mariam, Mariam.
Ndio.
Mimi sijabaka afande.
Una uhakika na unachokisema hujabaka?
Mimi sijabaka afande.
Kweli?
Kabisa. Mimi binti tu, mimi sasa basi kanifananisha, lakini sijabaka.
Ona yule binti anakazia, anaongea kwa mkazo kabisa, mimi namuona. Yaani sura yake inaonyesha kama vile kweli kuna ukweli ndani yake.
Kanifananisha tu yule afande. Mimi afande, mimi nilivyo mimi naweza kubaka kweli mimi afande?
Sasa nikwambie kitu.
Nilipokuwa mnyonge hivi mimi.
Nisikilize sasa. Unyonge, unajua watu wapole wenyewe ndio mnaoharibu. Hilo nalifahamu. Na nimekutana nao wengi kibao. Sasa nisikilize ndugu yangu. Hapa nakupeleka kituo. Maana yake nikikupeleka kituoni kule utanyea debe. Yaani utapata taabu. Maana kubaka bwana, kubaka ni kosa la jinai. Yaani ni zaidi na muuza bangi, muuza madawa ya kulevya kubaka. Kwa wewe jiongeze hapa hapa.
Sasa niongezeje afande?
Hujui kujiongeza? Utajiongeze. Jiongeze. Hivi hujui kujiongeza mwanangu?
Ngoja.
Kweli hujui hilo? Jiongeze. Hivi wewe hujui kujiongeza?
Ngoja.
Nisikilize, sawa? Nisikilize. Nenda nyumbani. Sawa? Yaani sije kusikia kesi kama hivi. Nikikutana na wewe kwenye kosa lingine maana yake wewe utakuwa uko hatiani. Nenda, hii nitaizima chini chini. Sawa? Umenisikia?
Natamani moyo ungekuwa na zipu nikufungulie ndani uone jinsi mrembo ulivoniteka na malavidavi nayo yone. Uzuri wako oh, unanipa wasiwasi, nahisi kama utanipiga kibuti. We mrembo unateka akili yangu. We wananiita Sharukaniwavingunguti wanangu, na mimi mwenyewe naimba vile vile. Kama hiyo mistari ushawahi kusikia kwa msanii yoyote mlete hapo. Kudada deki. Yes. Wananiita Sharukaniwavingunguti kama unavyoona hapo Bongo Hood TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe. Mimi niko hapa mtaa huu. Mambo yetu ni yale yale. Kija Najma, tukitoka Najma ni watoto. Acheni ushamba ujue. Ngumi tunaziweza. Tunapigana kama tuna akili nzuri sisi. Sone vitambi hivi ukajua mkachukulia poa, tutakimbizana kwenye misitu. Jibuni basi. Bana poa bwana, nilikuwa nazungumza na mashabiki zetu. Ya wananiita Sharukaniwavingunguti. Hii inaitwa Bongo Hood TV. Like, comment, share, subscribe. Shaelewa? Tuna series ya Najma sasa hivi. Tuna filamu tunazo ambazo tunarusha kila baada, nadhani kila mwezi tunaweka filamu moja. Kwa karibuni sana, tuko pamoja. Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so much.